Naitwa Danita Doto Samson, nafanya kazi na taasisi ya Hope for Youth Development Organization. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayofanya kazi na vijana na wanawake na watoto kuwajengea uwezo katika masuala yote ya kupinga vitendo vya ukatili na kupaza sauti zao.
Bila shaka.
Yes.
Karibu sana mami.
Asante. Kwa jina naitwa Neema Majura, ni afisa maendeleo ya jamii, ninaratibu dawati la jinsia kwa maana ya ajenda kwa wilaya ya Ilemela.
Aha, karibuni sote nyote kwa pamoja.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tunaiangazia siku hii ya wanawake hasa tumeandaa kitu gani hasa?
Kwa siku hii ya wanawake tumejiandaa vizuri kama halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Siku ya leo tutaenda kata tatu katika halmashauri yetu ya Ilemela. Tutaenda Bugogwa, Kayenze, Sangabuye na kule tutakutana na watoto yatima, watoto wanaojilea, tumewapelekea misaada na tutaweza kuwapatia. Lakini siku ya tarehe 4 ambayo ni kesho, tutaenda Bugando, tutakuwa pia katika wodi ya kansa. Pale pia tutawapatia vitu mbalimbali, mahitaji mbalimbali. Lakini la mwisho itakuwa tarehe 5 ambao kwa halmashauri yetu itakuwa ndo kilele, tutakuwa na jioni ya mwanamke jasiri ambao tutaifanyia katika ukumbi na watu wengi tutajumuika.
Na hapo kutoka kuna kitu gani hasa?
Pale tutatoa tuzo kwa wanawake ambao wamefanya mambo mazuri, lakini pia tutakuwa na shuhuda mbalimbali za wanawake ambao wamefanya na wakaweza kupata maendeleo, lakini pia tutakuwa na sherehe na mambo mengine.
Wow. Aha. Kwa hiyo hata ubwabwa, vinywaji vitakuwepo.
Chakula kitakuwepo, muziki, vitu mbalimbali vitakuwepo.
Aha. Jambo jema.
Asante.
Tukizungumzia kwa sababu hapa tunaelekea kwanza mwaka wa uchaguzi 2025, lakini kuna mambo mengi kuhusiana na sisi wanawake hasa hasa katika siku hii.
Ndio.
Wewe unaionaje katika kukabiliana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, lakini hata na masuala ya uongozi hasa?
Yeah. Tunapoadhimisha siku ya mwanamke kawaida, mara nyingi tunarudi nyuma kutazama mafanikio ambayo tumeyafikia, lakini pia tunaangalia changamoto ambazo bado tunakutana nazo, na wakati mwingine tunaangalia nini kifanyike sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba sasa hivi tunapoelekea siku ya mwanamke na mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi, tunazidi kuhamasisha wanawake kuhakikisha kwamba kwanza wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi, kwa sababu unajua tunapochagua viongozi sisi wanawake ndo changamoto nyingi sana zinatukuta.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini tunapochagua viongozi wetu na kuhakikisha kwamba ni viongozi ambao wanatusikiliza na kutatua changamoto zetu. Kuna changamoto nyingi kwenye jamii zetu ambazo moja kwa moja zinamhusu mwanamke. Na tunapoongea mwanamke, changamoto ambazo zinamkuta mfano labda kwenye masuala ya maji, barabara, miundombinu yani kwa ujumla. Kwa hiyo tuangalie viongozi ambao wanatusikiliza na kutatua changamoto zetu kwa ujumla ili kuepusha hizi changamoto ambazo na kadhia zinazowafuata wanawake, na wakati mwingine watoto wa kike ambao katika umri wao mdogo kuelekea kwenye utu uzima ambao wa wanawake wanakutana nazo. Lakini pamoja na hayo tunasema kwamba uongozi ambao sasa hivi tumepewa nafasi kwa rais wetu mwanamke Mama Samia anatupatia nafasi kubwa sana wanawake. Tukiangalia wizara mbalimbali sasa hivi wanaongoza ni wanawake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanawake bado kwamba hizo sio sehemu za kutufanya tubweteke. Bado tuna safari ndefu ambayo sisi kama wanawake tunatakiwa tujizungumzie wenyewe. Vitendo vya ukatili bado vinaendelea katika jamii zetu, na mwanamke mwenyewe anatakiwa kupaza sauti yake kuhakikisha kwamba anatoa sauti juu ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea kwenye jamii na mwisho wa siku vichukuliwe hatua kubwa. So tunapoongelea siku ya mwanamke na kauli mbiu inavyosema kumwezesha na usawa na uwezeshaji na tuimarike.
Ndio. Ndio.
Tunazidi kuita uimara huo sasa na effort anazofanya Mama Samia kama rais wetu basi ziimarishwe na ule usawa tunaotamani. Usawa, tunapozungumzia usawa maana yake ni kwamba mwanamke kama ni ajira tupate wote sawa. Kama ni shule twende wote shule, mtoto wa kike na wa kiume. Mfano mzuri, kuna kipindi tulikuwa tunaelekea kwenye kipindi cha miaka 30 ya Beijing, ambacho miaka 30 ya Beijing kuna maazimio kama 12 hivi, ambayo maazimio 12 yalikuwa yanaongelea jinsi ambavyo mwanamke anatakiwa kukombolewa, masuala ya mama na mtoto, masuala ya wanawake waandishi wa habari, masuala ya ukatili, masuala ya ukeketaji kwa wasichana.
Yes.
Je, tumefikia wapi? Kwa hiyo miaka 30 pia inatupatia tathmini ya wapi tumetoka na wapi tunaenda. Je, haya masuala yote ambayo tumeyachukua, Tanzania ilifanya kazi gani? Mfano mzuri, Tanzania ilichukua kumwezesha mwanamke kiuchumi. Ilichukua swala hilo kwa mpaka leo tunaona kwamba kuna mikopo ya 4% ya wanawake, hiyo tunaita 442 ambao halmashauri zetu inatoa na inafanya vizuri sana halmashauri ya manispaa ya Ilemela, ambao tunasema kwamba kazi hiyo kubwa imewezekana.
Ndio.
Masuala mazima ya ukatili labda wa wasichana na wanawake yanapaza sauti sana. Tumesikia vyombo vya habari na viongozi wetu wanakemea kila siku. Kwa hiyo bado tunazidi kutoa tu wito, na tunavyoelekea miaka 30 ya Beijing na tathmini ambayo tunaifanya sasa hivi kama Tanzania, kila miaka baada ya miaka 5 inafanya maadhimisho yake kitaifa, ambao mwaka huu tunafanyia Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunafanya tathmini, nini kimefanyika, tunaenda wapi na tunataka kufanya nini kingine. So siku ya mwanamke kwetu ni siku ya muhimu sana sana.
Wow.
Yes.
Wakati huo tukiwa tunashikwa mkono viongozi mbalimbali, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia akituonyesha kwamba na yeye basi bila shaka anagongelea msumali kupata zile 50 kwa 50 usawa wa masuala mazima ya kijinsia.
Yeah. Sana.
Unadhani kwetu sisi wanawake hiyo sauti ambayo bila shaka tunaambiwa jamani, pazeni sauti, jitokezeni na vitu kama hivyo, ni kweli tunajitokeza ama bado tunajiona kwamba hatufai hasa katika nafasi ambazo tunapewa?
Ukweli masuala mazima ya uongozi kwa mwanamke sisi tunaona kama bado ni changamoto, especially kwenye taasisi. Tunapaza sauti sana, tunaelimisha wanawake juu ya uongozi, juu ya masuala ya kujikomboa kiuchumi, lakini bado changamoto tunaziona kwamba mwanamke uthubutu wake bado ni mdogo. Kwa hiyo bado tunazidi, serikali inapiga hatua, inapaza sauti yake, viongozi wanaongea, lakini utayari, uthubutu bado tunaweza kusema kwamba bado tunapiga hatua kidogo kidogo. Na sisi ndio maana tunatumia hizi siku kuhamasisha na kupiga kelele sana wanawake tuamke. Zile jitihada ambazo viongozi wetu wanaweka tuzitumie. Kwa hiyo tunapopewa nafasi za uongozi, mfano mzuri uongozi, mwaka jana tumechagua viongozi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Tulipiga sana kelele kwamba wanawake amkeni, mkachukua angalau fomu tuonyeshe juhudi zetu. Tukipiga tathmini, wanawake hawakuchukua fomu wengi. Lakini bado sisi ndo tunakuja tena tunalia kwamba changamoto. Kwa hiyo bado tunazidi kusisitiza kwamba viongozi wetu hawasichoke, wasituchoke pia kwa sababu swala la kumkomboa mwanamke sio jepesi sana, kwa sababu tunatambua changamoto zilizokuwa nazo nyuma.
Ni hatua.
Hatukupewa nafasi ya kuongea sana, hatukupewa nafasi ya kuongoza, hatukupewa nafasi ya kwenda shule mapema. Kwa hiyo hizo zote corrective, hizo initiative zote zichukuliwe kwa utaratibu. Mwisho wa siku wenye ule usawa sasa ambao tunasema tuimarishe. Nadhani unaposema tuimarishe, maana yake tayari kitu kimeanzishwa na tunatakiwa kukiimarisha.
Ni kweli.
Yes, tuwawezeshe. Kwa hiyo tayari kitu kipo kinatakiwa kusimamiwa imara kiweze kuhakikisha kwamba kinafanya kazi jinsi ambavyo kinatakiwa. Usawa maana yake kwamba kuna changamoto bado kidogo, usawa bado hujakaa sawa hapo. So tunawashukuru sana serikali na tunashukuru, tunaziona jitihada zao.
Aha.
Mfano mzuri, juzi Mama Samia alikuwa na viongozi wanawake kwenye taasisi moja, alikuwa anazungumza nao, akasema mara ya kwanza kati anapewa urais, kuna maneno mengi sana alisemwa. Mara anatoa matamko ya kinini, ya kitchen party. Mara anatoa kwa hiyo lakini mwisho wa siku, siku zimeenda, sisi ndo tunatakiwa tujenge imani kwa watu.
Anawafunda watu. Ndio.
Kile kitu tunachokifanya tunajenga imani, ama sisi tunapewa nafasi lakini bado tunarudi nyuma?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashukuru zile kauli nilicheka, lakini baadaye nikasema yes, lakini sasa hivi tunaona mambo yanaenda na watu waliokuwa wanabeza hivyo, nadhani sasa hivi wanaona kwamba vitu vinaenda.
Na nafasi ya mwanaume ni ipi katika maadhimisho haya? Kwa sababu tunaona masuala mazima ya mifumo dume ambayo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha masuala mazima ya ukatili kujitokeza kwenye jamii. Tunapa nafasi gani?
Nafasi ya mwanaume tunatamani awepo hapo atusaidie kuhakikisha kwamba mwanamke anapata ule usawa ambao tunautaka. Ndio tunasema nani usawa sasa.
Ndio.
Kwa nini tumeweka kwenye kauli mbiu usawa? Kwa sababu bado mwanaume ana nafasi kubwa kuhakikisha mwanamke anapata usawa. Nani alikuwa anaiweka hii mifumo? Ni mifumo ambayo imewekwa gandamizi na wanaume wenyewe. Mfano mzuri, sheria zetu zinagandamiza mwanamke. Ukitazama kwenye mifumo yetu hata ya kidini, mwanamke anarudishwa nyuma sana. Ukiangalia tamaduni zetu, mwanamke alikuwa anarudishwa nyuma sana. Sasa nani alikuwa amekalia hii mifumo? Ni mwanaume mwenyewe. Sasa ni yeye ndo anatakiwa kuhakikisha kwamba mwanamke anapewa nafasi ya kuweza kupata nafasi yake ya kuzungumza.
Ndio.
Mfano mzuri, tunaanzia nyumbani. Na nyumbani ndo taasisi kubwa sana ambayo tunaizungumzia kila siku kwamba kila kitu kinaanzia nyumbani.
Kweli.
Mfano, nyumbani mtoto wa kike na wa kiume wanapata usawa? Ama tunaenda shuleni wote, tukirudi jioni, mchana au jioni, msichana anaingia jikoni, anaingia kuchota maji, anaingia kudeki nyumba, alafu mvulana anachukua baiskeli anaenda kucheza au anachukua mpira. Na wewe baba uko pale unatazama tu. Kwa hiyo kubadilisha mifumo tunaanzia hapo. Mtoto wa kiume atambue kwamba yeye na dada yake wanako sawa. Wakitoka shuleni basi wagawane majukumu. Na tunapokuwa tunaongea usawa, tunaongea masuala ya ujinsia, sio jinsi.
Ni tofauti.
Na ni tofauti sana tunapoongelea usawa. Ujinsia ni hali ya tofauti tu ya mgawanyiko wa majukumu kati ya mtoto wa kiume na wa kike au mwanaume na mwanamke kulingana na jamii husika.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ukakuta kwenye jamii yangu mimi mtoto wa kiume haruhusiwi kuchota maji. Ya jamii nyingine mtoto wa kiume kuchota maji ni kitu cha kawaida sana. Kwa jamii nyingine mtoto wa kike haruhusiwi kuchunga ng'ombe. Lakini jamii nyingine Wasukuma mtoto wa kike kwenda kuchunga ng'ombe ni kawaida. Lakini kwa Wamasai mtoto wa kike hawezi kuchunga ng'ombe labda kwa mfano. Kwa hiyo ni mazingira tu, ujinsia ndio tunaoita sawa usawa. Kwa hiyo kama mtoto wa kike wa Mara anachunga ng'ombe na mtoto wa kike wa Mwanza achungi ng'ombe, tofauti iko wapi? Au mtoto wa kiume wa Mwanza anachota maji, mtoto wa kiume wa Musoma hataki kuchota maji, kimebadilika nini pale? Kwa hiyo ni masuala tu ya mfumo na mgawanyiko wa kimajukumu. Lakini ujinsi sasa ndio huu ambao tunasema hatuwezi kuubadilisha. Huu ni tofauti ya kimaumbile.
Ndio.
Ndio hiyo ambao tunasema tunapoongelea wanaharakati jinsi na ujinsia, watu waga waelewe tunaposema usawa ni nini. Wenyewe wanakuja kusema kwamba usawa ni nini? Ni hali tunataka kwamba mwanamke awe juu ya mwanaume. Hatufanyi hivyo, hatusemi hivyo.
Hata Mheshimiwa Rais pia alisema hapana.
Yes, hatumaanishi hicho. Hatumaanishi kwamba mwanamke awe juu ya mwanaume. Tunachosema sisi ni usawa, mtoto wa kike anapoenda shule na wa kiume aende shule. Wa kike anapofanya kazi, kama ni mwandishi wa habari alipwe ujira sawa na yule mtoto wa kiume. Kama ni kwenda jeshini waende sawa na wapate treatment sawa. Sio kwamba huyu ni mtoto wa kike ni mzembe, huyu anaweza sana. Kwa hiyo tunaposema masuala ya wanaume tunawaingiza hapo na kutamani kwamba watu wachochee haya mabadiliko. Wao wenyewe ndio wao wa kwanza kuhakikisha kwamba wanampush mwanamke kwenye mafanikio.
Aha.
Yeah.
Haya, tuelekee kwenye zile tuzo sasa.
Sawa.
Sifa ni zipi kwa yule mwanamke jasiri atakayepata hizo tuzo sika?
Tuzo hizo tutazigawa kwa mwanamke yule ambaye amewawezesha wanawake wengine kuweza kupata ajira. Mfano labda ana kampuni yake, kampuni yake hiyo ikaweza kuwapatia wakina mama wengi, watoto wa kike wakaweza kuajiriwa pale na wakaweza kujipatia chochote.
Aha. Ndio.
Au yawezekana ana uwezo wa kuhamasisha, kuwakusanya watoto wa kike, watoto wa kina mama na kuwaseminisha na kuwafundisha mambo ya ujasiriamali, hatimaye wakatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hao ndio tutakaowapatia tuzo.
Hii inaleta mwanga gani katika siku hii adhimu ya wanawake?
Hii inawapatia wakina mama moyo kuendelea kufanya zaidi.
Wow.
Maana unapokuwa umefanya jambo na jamii ikaona ikakupatia cheti, ina maana inakupatia moyo wa kufanya zaidi na zaidi ili uweze kupata tuzo zaidi.
Aha, muda wetu sio rafiki sana.